Watu hao wawili ambao miili yao imeopolewa wamejulikana kwa majina Marko Ngelela, miaka 26, mkazi wa Sengerema mkoani Mwanza, na Macha Shabani, miaka 43, mkazi wa Misungwi mkoani Mwanza, ambao wanakamilisha idadi ya watu sita waliokuwa wamenasa kwenye duara namba 106 la mgodi huo. Na hapa baadhi ya waokoaji wanaeleza hali ilivyokuwa.
Tulivyosikia kwamba wenzetu wamenasa chini ya ardhi tukiwa Nyarugusu, tulikuja kuongeza nguvu kwa sababu sisi tunafanya kazi moja, wale walioko Nyarugusu na walioko hapa tunafanya kazi moja ya uchimbaji. Sasa tulivyosikia wenzetu wamenasa chini ya ardhi, haraka sana tulifika kuja kuongeza nguvu kwa wao wenzetu walioko hapa kwa ajili ya kufanya uokozi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumejitahidi sana, tumeokoa idadi ya watu waliotoka na tunaendelea na zoezi la uokozi duara zilizobaki mbili ambazo bado zimeshikilia ndugu zetu. Duara moja bado ina watu 10 na duara nyingine bado ina watu 8, lakini duara nyingine ambayo tumemaliza tumewatoa. Kwa hiyo nguvu tunaelekeza kwenye hizi duara mbili zilizosalia.
Hadi kufikia mafanikio hayo. Fikiri Mziba ni mkaguzi mkuu wa mgodi wa Nyandolwa, anaeleza mafanikio yaliyofikiwa baada ya kuunganisha nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali.
Shukuru Mungu sana, lakini pia tumepata ushirikiano mkubwa kwa kutoka viongozi mbalimbali wakiongozwa na naibu waziri wa madini. Katika ufukuaji na uokoaji tumefanikisha duara moja ambalo ni namba 106 kufanikisha kutoa watu wote waliokuwemo, na sasa nguvu nyingine tunahamishia duara zilizobaki ambayo ni namba 20 na namba 103.